Bana, kuna matatizo makubwa kwenye hii familia sasa hivi.
Yapi hayo kaka?
Yapi? Hujui kwani unataka niambia hujasikia chochote? Kwenye familia sasa hivi tuna mateja unaambiwa.
Sijasikia. Tena.
Sasa mimi nautana na wewe. Kuna bonge la teja limeingia. Yaani kaka yetu mkubwa ambaye ndio inabidi atuongoze sisi, yeye ndo kawateja huko mtaani huko nasikia sasa hivi.
Mhm.
Yeye mara ukimgusa tu kidogo mshapigana. Mara si nini, watu wanamkuta huko kwenye migomba ya ndizi huko anajidunga madawa, mibange, kakako Ibra.
Jamani, kangu mimi.
Mimi sio kakaangu, mimi shamkataa.
Jamani kaka, jamani, si kaka yetu yule.
Aka nyinyi ndo ndugu. Mimi sio ndugu yangu, mimi sina kaka kama yule.
Hamna bana. Hamna, usije kumkataa, mtafute. Hapo unaonaje?
Tukisha wewe unaona hapa na muda gani hajatokea hapa nyumbani?
Inabidi sasa ndo tumtafute tujue kwanza alipo.
Tutamtafutia wapi? Si alami
Tumtafute bana.
au
Unajua hata kama yeye ni mkubwa ila inabidi tumtafute.
tunaanzia wapi?
Ni kuanzia wapi hapo? Inabidi ila tena kwanza sehemu yenyewe, yaani sehemu zake tu anazipenda, kwani wewe hata usijui jamani.
Mimi nimeambiwa tu kuna sijui wapi. Kuna mtu alimuona ila saa mazingira yenyewe, yaani huyo mtu wenyewe nilikuta blaza Tandika huyo ndo akanipa stori zake. Sema tulikuwa kwenye hea hea kiasi kwamba alishindwa hadi kunipa taarifa.
Hodi.
Karibu karibu baba, karibu.
Asante ndugu. Ah, jambo jema sana. Ewe. Kitambo.
Jambo sana.
Vipi mdogo wangu?
Mzima.
Kama kaa.
Kama
Vipi dada yetu?
Nzuri, nzuri.
Mzima wewe? Naona umetulia. Bwana, naona umetulia. Kwema lakini kwema.
Kwema bwana.
Jambo jema kama kwema tunamshukuru Mungu kama kwema.
Karibu.
Asante sana. Vipi lakini hali hapa?
Ah, tupo.
Watoto.
Tupo.
Watoto wa jambo.
Ah, nashukuru Mungu bwana.
Bwana si mchezo. Sasa bwana, huu mguu umetoka Tandika.
Ndio.
Kutoka Tandika mpaka hapa ujue ni kipande kirefu.
Na unaonekana kabisa.
Yaani mguu ulivyochangamka unajua kabisa huyu bwana.
Safari ya mbali.
Acha. Sasa katika pita pita zangu ndugu yangu, nimepita maeneo hapa haya mashamba hapa juu.
Ndio. Ndio.
Hapa bondeni hapa. Nimekutana na kaka yenu Ibra. Kaka yenu Ibra. Sio kwamba kachangamka kwamba yuko vizuri kimaisha hapa. Ibra anakula madawa sasa hivi. Anavuta sigara yeye, anavuta bangi yeye Ibra kaka yenu. Kutoka yeye unapata wewe, hapa anapata mdogo wenu.
Chukua nakwambia ndio hiki hapa sasa. Haya, ongelea labda mimi na nini namna gani vipi au ushazoea kuongea ongea. Nasikia blaza katoka Tandika kuja kutupa hizi habari.
Sasa
Ndio.
kuja kwangu hapa nataka tujue tunamsaidiaje yule ndugu yetu, kwa sababu mimi jamaa yangu. Siwezi nikamwacha Ibra anavuta madawa, anavuta sigara, mimi nipo hapa na bado mzima. Ibra huenda kalogwa.
Ndio.
Ibra sio yule alikuwa mtumishi Ibra.
Nakumbuka.
Sasa mimi nawachia hiyo kazi, muijadili. Mkishaiweka vizuri mtanipigia simu, mimi nitakuja. Kama tuondoke hapa tuende kijiji cha jirani tukaonana na yule mzee atusaidie kumrekebisha ndugu yetu, mimi nitakuja.
Kwani yule mzee bado yupo yule?
Mzee yupo. Sasa tunajua unakuta nipigie simu, tuende tumpeleke ndugu yetu. Haiwezekani ndugu yetu amchezee hivyo.
Sawa.
Uchawi ipo mdogo wangu, usidharau hicho kitu.
Sawa blaza, mimi nakuelewa. Sawa blaza.
Ujitahidi unipigie simu sawa?
Mimi nakuelewa.
Hiyo imeisha ndugu yangu.
Sawa blaza. Asante.
Roho inauma ndugu yetu yule.
Nakuelewa blaza.
Ah.
Asante. Haya. Unaona? Na inaonekana washashika na mashati hawa. Asingekuja kuongea hivi. Inaonekana ukashapigwa. Hata tayari kashamuingia, kashampiga kaka yako huyo.
Ah, jamani. Mtu alama nzuri.
Unasemaje? Kwa tunafanyaje sasa? Maana unaona habari yenyewe ndio hayo hapo.
Hapo hata sielewi tunafanyaje kakaangu, niambie.
Sasa uelewe kati ya kaka yako, mimi sio kaka yangu yule. Matatizo yashakuwa matatizo. Unaona? Hapo hatuna namna. Sababu kama kuwa alishakuwa kweli tutafanya mpango tukutane na yule babu yule niko mpelekeaga wifi yako kule akaenda kupona. Unakumbuka kule? Yataisha. Sasa hapo fanya mpango ujiandae kwanza, kwa sema nataka nikupeleke kwanza. Unajua sijakutoa muda. Au hujamisi? Hujamisi?
Una hela leo eh?
Sasa nina hela vipi? Tuondoke huko fanya chapu.